Huku mvua ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti kaunti ya Makueni, shirika la Msalaba Mwekundu linaendelea kutoa mafunzo kuhusu jinsi ya kuogelea pamoja na kuwaokoa wanaozama kwenye maji mbali na matumizi ya mashua. Michael Mutinda anaungana nasi hivi sasa mubashara kwa mengi zaidi. Mutinda.
Na Mashirima, ni kweli ulivyosema, ni kwamba tayari mvua zinaendelea hapa kaunti ya Makueni na kaunti ambazo na kaunti nyingi humu nchini, na katika harakati ya kuhakikisha kwamba mikasa ya watu kuzama haitatokea ama kama itatokea basi wale ambao wanapatwa na mikasa ile wanaweza kusaidiwa. Shughuli hizo zinaendelea na kama unavyoona hapa nyuma yangu, hawa ni maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na vile vile maafisa wa serikali ya kaunti ya Makueni katika idara ya kukabiliana na majanga, na hapa wanatoa mafunzo kwa vijana hapa kaunti ya Makueni, na vile vile wamepata mashua kwa mara ya kwanza. Naona mashua ile imewekwa chapa ya Msalaba Mwekundu, ishara kwamba ni mashua ambayo imepatikana kutoka Msalaba Mwekundu, ambayo itawasaidia wakazi na vijana na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na wale wa kaunti kuweza kutoa msaada kwa wale ambao wanakumbwa na majanga ya maji. Na kwenye bwawa hili hapa ni mojawapo ambapo wanafanya mazoezi haya, na tayari mwaka huu peke yake kwa mujibu wa shirika hili la Msalaba Mwekundu, watu wanne na hususan watoto wameweza kufariki kwenye kaunti ya Makueni kutokana na kuzama, lakini si hususan na mvua hii, lakini wanakisia kwamba iwapo tayari watu wanne wameshazama kwenye mabwawa na mvua haikuwa imeanza na ilianza hapo juzi, basi huenda mambo yakawa mabaya. Na wakati wa mvua za mwaka uliopita, mwishoni mwa mwaka, watu takriban 21 waliweza kufariki hapa kaunti ya Makueni kutokana na kubebwa na maji katika maeneo tofauti, na bado miili mitatu kufikia sasa haijawahi kupatikana kutokana na mkasa ule. Wacha tuungane na mmoja wa maafisa wa serikali za kaunti hii ya Makueni, watueleze, labda uanzie na jina, utueleze nini hasa mnalofanya hii leo.
Kwa majina naitwa Banas Chalo, mimi ndio Chief Fire Officer. Tunashirikiana leo na shirika la Msalaba Mwekundu Makueni, Kitui, Machakos na Nairobi na Kajiado. Leo tumefanya kuanzia jana tumefanya mafunzo ya boat rescue. Tumeweza kuimarisha na kutrain watu wetu wa rescue, wa fire, watu wa Red Cross kukabiliana na majanga ya maji. So wakati kuna mtu amezama kwa maji, tunaweza fanya rescue na kumuokoa na kuokoa maisha.
Nimeona boti hapa, boti hili litakuwa kwa bwawa hili ama ni boti ambalo mtakuwa nalo standby wakati kumetokea mkasa mnakwenda nalo?
Hili boat central place, mahali inaweza kuwa activated wakati kuna mkasa wowote wa maji. Tutajadiliana mahali litawekwa katikati ya Kajiado, Machakos, Makueni na Kitui.
Labda kando na boti hili, labda katika maeneo tofauti mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba majanga haya, labda hamasisho, kwa sababu watu ambao tumewaona wanavuka mito ni kama tu wanavuka mito tu kwa madharau, labda kuna hamasisho mmetoa?
Tumetoa hamasisho mingi kupitia kwa gavana wetu Mutula Kilonzo Junior. Tumeweka posters, tunaendelea kupasha watu ile ujumbe wasivuke mto, wasiogelee kwa mito. Saizi mashule zimefungwa, watoto wasiachiliwe wavuke mito ama waende wakaogelee kwa dams na mahali kuna mabwawa.
Na asante sana, hapo umeweza kumsikia, huyo ni afisa wa majanga ya moto hapa na ambaye huwa yuko chini ya idara hii ya kukabiliana na majanga hapa kaunti ya Makueni. Anasema dau hili ama mashua hii itakuwa inashughulikia kaunti nne: Machakos, Kitui na Makueni na kaunti ya Kajiado kuweza kutoa msaada. Kwa hivyo ni hali ambayo watu wanajaribu kuhimizwa wasiweze kujaribu kuvuka mito ama kuingia katika majanga wakati kuna masuala ya majanga haya. Sina la ziada kutoka kaunti ya Makueni. Tunakwenda mapumzikoni na baadaye Mashirima ataweza kuendelea na kipindi.